Tumefanya hii semina kwa sababu ya kutaka kuleta uelewa zaidi. Kama mtakumbuka, wakati wa uwasilishaji kule, kamati ilionekana kama vile haijauelewa mradi vizuri, na ndio maana katika uchangiaji wakawa wanajikita kwenye eneo moja tu, wanasahau kwamba mradi huu umebeba dhamana kubwa ya kuandaa miundombinu ya kudumu ambayo inakwenda kurahisisha katika Wizara ya Ardhi katika swala zima la upimaji, kupanga, kupima na kumilikisha, lakini pia kwenda kuweka ramani za msingi ambazo hatukuwa nazo. Mara nyingi tulikuwa tukinunua kwa wenzetu Kenya, ndio tunakuja kufanyia kazi, na kuna kwenda kuweka posti zaidi ya 22 na kwenye maeneo hayo ambayo itakuwa inasaidia kurahisisha pia ile zoezi la upimaji. Baada ya kuchukua muda mrefu, itakuwa inachukua muda mfupi kwa sababu zile points zitakuwa ziko karibu karibu, tofauti na ilivyo sasa. Kwa hiyo katika kutaka kutoa ufafanuzi, ndio maana tumeitisha hii semina tuwaeleweshe kwamba the way pengine walivyoelewa wengine sivyo mradi ulivyo. Mradi huu umejikita katika kuimarisha miundombinu zaidi katika mikoa yote 25, kwa sababu ule wa sita Dar es Salaam tayari ofisi zipo, na tumepeleka kwenye mikoa kwa sababu tumeshusha huduma zetu kutoka kwenye kanda zimeenda kwenye mikoa, lakini katika mikoa kulikuwa hakuna ile miundombinu kwenye ofisi ambazo zipo, na tukizingatia tumemaliza zoezi la kufanya ile uhamishaji wa nyaraka kutoka kwenye analogia kwenda kwenye dijitali. Tumeshakamilisha kwa 100% kwenye ramani za ardhi na zile za mipango miji. Kwa hiyo kilichokuwa kinafuatia sasa ni kuweka sasa ile miundombinu ambayo itakwenda kusomana na zile ramani ili shughuli za upimaji zinapofanyika na umilikishaji ziweze kuingia kwenye mfumo wa kidijitali. Na hii itaondoa ile changamoto ya double allocation, changamoto pengine mafaili hayaonekani, mafaili yamepotea, kitu ambacho kitakuwa kimeondokana na hilo. Kwa hiyo tulitaka tuwaeleze kwamba mradi huu sehemu kubwa unajikita kwenye uimarishaji wa miundombinu, kwa maana ya kuweka ofisi, kuweka ile mifumo ya kidijitali, lakini na kuimarisha ofisi zetu. Lakini jambo lingine ni kwenye masuala ya hii migogoro kwenye mabaraza ya ardhi, pengine kesi zinachelewa sana. Nayo pia inakwenda kuimarishwa kwa sababu tunaenda kuwawekea vitendea kazi na kuweza kubadilisha pia mfumo. Sasa lazima utaingia nao katika hali halisi ya kidijitali ili zile kesi nazo ziwe zinaenda kwa haraka zaidi. Kwa ukiangalia haya yote ambayo wizara imepanga kwenda kufanya, manake ni kwamba inakwenda kurahisisha zoezi zima la upangaji na upimaji. Na ukizingatia malalamiko mengi ya wabunge wanasema tuna vijiji 12,300 700 kama 39, lakini vilivyopimwa ni 2000 tu kama na 640. Sasa nayo idadi ni ndogo. Wanasema kwa nini mnawekeza katika kwenye mifumo, kwenye miundombinu zaidi wakati huku tunahitaji kupima? Kupima ni zoezi linalokuja, ni kama ni hatua ya pili, lakini kwanza rahisisha ile mifumo itakayorahisisha katika swala zima la uendelezaji kwenye kupima vijiji vyetu na kuondoa hizo changamoto. Kwa hiyo tulitaka waelewe hiyo tofauti ya kwa nini tunawekeza kwenye miundombinu zaidi na upimaji unakuja kufanyika labda katika vijiji 250 ambavyo walikuwa naona. Na vijiji vile vinavyokwenda haviendi kupimwa mipaka tu, vitapimwa mipaka, vitawekewa mipango ya matumizi ya ardhi, vitawekewa mipango kina, bado vitatoa na hati miliki za kimila. Kwa hiyo hata inachokwenda kufanyika katika vijiji ni zaidi ya utoaji wa hati miliki. Ni kwa sababu kisha pima vijiji, ukaondoa ile migogoro ya mipaka, kinachofuata ni kuweza kufanya mipango ya matumizi ya ardhi kwenye maeneo, na kwenye vile visenta vya mjini unakuwa na mipango kina ambayo bado pia nako tunaenda kuwezesha wananchi. Tofauti na hiyo, pia tuna wenzetu walioko katika miji wamejenga kiholela, lakini hawawezi kupata zoezi la urasimishaji, haliwezi kufanyika kwa sababu ya maeneo walioko, wanahitaji kupata leseni za makazi. Sasa leseni za makazi zile zinawapa pia wao uwezo wa kuwa na ardhi ambayo imeongezwa thamani. Sasa kama ardhi yake ikiongezwa thamani, ana uwezo wa kupata mkopo benki. Na pamoja na kwamba zile leseni ni za miaka mitano mitano, lakini bado unaweza ukarenew miaka mitano mingine. Alafu nyingine pia tunakwenda kufanya zoezi hilo la kutoa hati miliki ambazo ni milioni 1. Kwa hiyo tumegusa maeneo yote, lakini tulichotaka waelewe zaidi mtazamo wa Mheshimiwa Rais na maelekezo yake ndani ya wizara. Alisema hataki kusikia habari ya migogoro, anataka kusikia maeneo yamepangwa, yamepimwa, anataka kusikia maeneo ya uwekezaji yametengwa. Sasa kama huna uwezo, huna miundombinu itakayokurahisishia kazi, ina maana azma ya Mheshimiwa Rais kwa ile ndoto alionayo kuona sekta ya ardhi inaondokana na changamoto, hatuwezi kuifikia. Kwa hiyo mradi huu pia unakwenda kujibu Ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuona wizara inaondokana na migogoro, lakini wizara inajipanga katika kuhakikisha inawawezesha Watanzania wa kawaida, lakini inawezesha pia na wawekezaji kuja kukuta maeneo ambayo tayari yatakuwa yameandaliwa, au kama ni upimaji unachukua muda mfupi kiasi kwamba mwekezaji pia anakuwa hasumbuki katika kufuatilia maeneo ya uwekezaji kwa maana ya ardhi. Kwa haya yote tunayafanya ili kurahisisha sasa zoezi, na tumeona changamoto nyingi zinaonekana kwenye sekta ya ardhi kwa sababu ardhi ya Tanzania imepimwa kwa kiwango kidogo sana, kama 25%. Sasa hivi kwa miundombinu tunayokwenda kuweka, ni wazi tutakwenda kuwa na upimaji wa kasi na kwa eneo kubwa na kwa muda mfupi. Kwa hiyo hayo yote ilikuwa ni majibu ya namna ya kuweza kuondokana na changamoto. Tunataka kuona sekta ya ardhi inakuwa historia kwenye migogoro, kwamba tena iondokane, tuondokane nayo. Huwezi kuondokana nayo kama huna miundombinu, huwezi kuondokana nayo kama bado utaendelea kuwa kwenye mfumo wa analogia, huwezi kuondokana nayo kama umeshusha huduma kwenye mikoa alafu hawana miundombinu, hawana vitendea kazi. Hayo yote itakuwa ni kazi bure. Kwa sisi tunakwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais kutaka kuona mabadiliko kwenye sekta ya ardhi yanafanyika. Kwa mradi huu nitoe tu wito kwa wananchi, kwa sababu kabla ya kutekelezwa kutakuwa na elimu ambayo itatolewa katika maeneo yote. Tunakwenda kugusa mikoa 16, halmashauri 41. Kwa hiyo kote kule ambako kutakwenda, kabla ya watu kuanza kufanya kazi, lazima elimu itaanza kutolewa kuanzia ngazi ya chini kabisa kwenye vijiji vitakavyohusika.